Ametaja al-Imam Ahmad katika musnad yake min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu qala, anasema kana rajulani min Baliyin, walikuwa watu wawili wanaotoka katika kijiji cha Bali, nao ni mtaa katika maeneo ya Qudaa. Watu hawa aslama maa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walislimu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasilimu katika zama zake. Wastushhida ahaduhuma, mmoja wao akapata kuwa shahidi, akauawa katika vita. Wa ukhira al-akharu sana, na akacheleweshwa mwingine mwaka mzima, akawa hai baada ya ile vita. Yeye hakufa vitani, akabakia mwaka mzima akiwa hai. Qala Talha ibn Ubaidillah, anasema Talha ibn Ubaidillah, fa uritu aljannata, nikaota mimi usiku nikaonyeshwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faraaitu almuakhkhara minhuma, nikamuona yule ambaye amecheleweshwa katika wale wawili aliyeishi mwaka mzima baada ya mwenzake alikufa shahidi, nikamuona huyo udkhila qabla shahid aljanna, ameingizwa peponi kabla ya yule shahidi. Fataajabtu lidhalik, nikashangaa jambo hilo, kwa nini imekuwa huyu shahidi amechelewa kuingia peponi baada ya mwenzake ambaye aliishi mwaka mmoja baada yake. Fasbahtu fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Talha, nikaamka asubuhi nikalitaja hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, nimeota mimi ndoto jana kuhusiana na ndugu zetu wawili wale, huyu mmoja ambaye aliishi mwaka mmoja baada ya yule shahidi, kwamba yeye ameingia peponi kabla ya yule shahidi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimjibu Talha akimwambia, alaysa qad sama ba'dahu Ramadan, je, hakuwa huyo aliyecheleweshwa aliyeachwa mwaka mzima baada ya mwenzake hakuwa kwamba yeye amefunga mwezi wa Ramadhani baada yake? Wa salla 6000 rak'a, na akawa ni mwenye kuswali rakaa 6000 salata sana, ambayo ni sala ni rakaa za sala ya mwaka mzima. Wewe Talha unashangaa huyu kuingia peponi kabla ya shahidi, kwani hakuwa yeye amefunga mwezi wa Ramadhani baada yake, na hakuwa ameswali mwaka mzima rakaa 6000 baada yake? Ikiwa hivyo ndivyo, basi fahamu ya kuwa mtu huyu alikuwa ana kila sababu ya kumshinda mwenzake, kwa sababu alikuwa ni mwenye kuchuma katika misimu ya kheri. Yule ambaye anachuma katika misimu ya kheri atazipata daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.